Bwana Mamungu, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Bana, nikitazama jezi yako Simba Biriani Fans nguvu moja.
Yeah.
Hii brand ni mpya kabisa hii.
Hii ni chapa mpya imeanzishwa huu mwaka unaoona 2020. Yeah.
Okay. Na target yao ni target ya nini ya kuanzisha hii?
Target yetu sisi kama unavyoona Simba ni nguvu moja. Tunahitaji ushirikiano wa mambo ya ndani ya klabu.
Okay, sawa. Kukosa ubingwa msimu kumewa disappoint sana mashabiki.
Kusema kweli hakuna mtu ambaye yeye haumii kama timu yake ikosa ubingwa. Sisi tumeumia, lakini hiyo isifanye wana Simba tukafa moyo. Hapana. Tusonge mbele, tusiangalie tulikotoka, tusonge mbele, tuachie uongozi wetu. Kama watasajili wachezaji wazuri ni wao, tunawaachia kazi kwao. Lakini sisi Simba ikidrop na sisi tunashuka nayo, ikipanda na sisi tunapanda nayo. Yeah.
Okay, sawa. Nikisema wachukue wachezaji watatu upande wa Yanga walete Simba, utamchukua na nani?
Wachezaji wa Yanga mimi kwa upande wangu ni mmoja tu basi, Faisali basi.
Nani? Sio Mayele.
Hapana, Mayele ni wa kawaida tu.
Faisal tu ndo namchukua.
Blaza, ligi inakaribia kuisha na magoli 14. Nadhani wewe mwenyewe unakumbuka wakati Kagere yuko on fire. Mechi 25 alikuwa na goli 20, 19. Kwa hiyo Mayele ni striker wa kawaida. Yeah. Kakutana na beki zetu ambazo ni wazembe wazembe, anawafunga. Ila ukikuta beki katili hawezi kupita, afurukuti.
Sawa, mtaani kugumu sana kutokana na haya matokeo.
Mtaani sio kwamba ni kugumu. Kugumu kwa mtu ambaye yeye kaanza kuipenda Simba jana. Sisi tushaka, hapana, hiyo kawaida, tushakaa miaka 5.
Lakini mashabiki wa Yanga kule wanakuzodoa nini?
Tushakaa miaka 5 tumestruggle sana. Lakini mwisho wa siku tukasimama vizuri mpaka sasa hivi. Lakini hiyo si haituumizi.
Hawajawahi kurushiwa mawe kidogo maisha.
Kama mimi kazini kwangu pale napiga kelele sana.
Ni sehemu gani?
Tabata Segerea stendi.
Unafanya kazi gani?
Mimi nahusika na mambo ya umeme, decoration za ndani. Yeah. Pale mimi napata shida sana Simba ikifungwa waga Sky. Watakuja watanijazia hata soda hata kreti pale. Wanaambia ninywe.
Oh, unapiga vitu.
Nawapa majirani zangu sababu mimi ninapofanya kazi wengi ni Simba. Katika watu 30 unaweza ukakuta 29 ni Simba, mmoja Yanga. Hiyo inajulikana.
Ile dabi ulienda?
Dabi ya Mwanza hiyo sikuenda kutokana na majukumu ya kazi yalinibana.
Alikubali.
Ya, lakini sisi hata tusipoenda tutaangalia hata kwenye TV tutasupport timu yetu.
Sawa. Nikikutazama muonekano wako ni kama Kibu Denis kwamba Kibu D, Kibu D.
Kibudi.
Kuna undugu ndugu au tumuulize nani hapa?
Duniani watu wawili wawili.
Wawili wawili.
Japo hii Kibu Denis kila mtu ananiita mtaani Kibu Denis, Kibu Denis.
Lakini hamna undugu kabisa.
Hamna ndugu. Mimi mwenyewe na wewe ni ndugu. Si unajua si Watanzania tumefanana fanana.
Sasa nyinyi mnafanana, mimi na Kibu hatufanani kabisa. Yaani wewe nama nywele zako nama achana na nywele, yani hata appearance jinsi ulivyo.
Rasta tu hizi.
Labda mtatofautiana labda urefu.
Naweza kusema duniani ni watu wawili wawili. Yeah. Unaweza kumkuta mtu kama Kibu Denis na mimi ukanikuta ukasema huyu Kibu Denis huyu. Kuna muda huwaga nasumbuliwa pale jukwani pale VIPB. Watu wanasema "Wewe Kibu Denis leo uchezi." Yani vitu kama hivyo vinatokea.
Sawa, mchezaji wako bora wa msimu huu kwa klabu yako ya Simba?
Kwa klabu yangu ya Simba bwana, mimi mchezaji wangu ambaye ni bora naweza kusema Kibu Denis.
Nani
Ya, Kibu Denis katusaidia sana. Mechi ambayo sisi tunaiona ngumu kabisa, yeye kwake waga anatupia goli yeye.
anaamua?
Hata kama tulikuwa tunaongozwa atakuja atarudisha. Kwa hiyo yule kwangu mimi ni mchezaji ambaye ni mchezaji bora wa klabu yetu.
Okay.
Ya, ndio maana hata juzi kati hapa kabeba tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Sawa, ukimtazama Ahmed Ally na Manara, unadhani nani anaupiga mwingi?
Blaza, katika hawa wasemaji kuna wachezaji, kuna wasemaji lopolopo na kuna wale wasemaji ambao ni wasomi, wanajua taaluma ya habari. Ahmed Ally yule ni msomi, kakaa darasani. Wewe mwenyewe nadhani hujaanza kumuona kiwa Simba, alikuwa yuko Azam TV. Azam hawezi kumwajiri mtu ambaye elimu yake ni ndogo. Ushaona? Yule Haji Manara mimi kwangu naweza kusema yule ni lopolopo tu. Lopolopo. Ndio maana uliona event ya juzi ile. Wenzake wamekaa wanaongea kwa busara lakini yeye analopoka tu, analopoka. Wanawakaribisha mpaka mashabiki wao wapiga vigelegele wanaharibu event. Mtu kama mimi ningewepo pale wala tusiwezi kuwaruhusu waingie hata ndani, waishie nje. Ushaona? Serena Hoteli ni ile hoteli ni kubwa ile. Uweze kuwapeleka watu wa hovyo kabisa. Ujue kuna muda inafika yani Haji Manara yule kaenda kuharibu kabisa Yanga. Mpaka mashabiki Mashabiki wanaweza yani wakaongea wanavyotaka wao kwenye media. Hizi media zinaheshimika blaza. Zinaangaliwa na dunia nzima. Sio tu Tanzania. Yaani mtu yoyote atakiwa Marekani ataingia YouTube ataiona. Hii Mavala, hii BM, hii Ayoma ataiona. Kwa hiyo sasa ukikaribisha watu wanaoongea ovyo ovyo inakuwa haipendezi. Hata nyinyi wanahabari mwe mnaangalia kabisa. Mwe mnaangalia.
Bwana, ndugu yake Kibu D, tukushukuru sana.
Keep D, keep D. Yeah. Kwanza mimi hii Bilioni Fans, hizi ni jezi zetu, ni uniform zetu.
Zinauzwa shilingi ngapi?
Zinauzwa. Bei yake ni 20,000 tu.
20,000.
20 ya.
Huu ni uzi OG kabisa.
Huu ni OG, mnyama umblo.
Okay.
Mnyama umblo. Yeah.
Kwa hii nembo hii akifua itoki.
Hapana, haitoki.
Okay.
Haitoki.
Okay.
Haitoki kabisa.
Ni ya sticker hii.
Yeah. Haitoki kabisa. Uzi una material mazuri kabisa.
Na mnapatikana hapa?
Sisi kama kawaida tunapatikana hapa pa Msizwa, Mwembe Yanga.
Sisi.
Yeah.
Mwembe Yanga hapa.
Msizwa Mwembe Yanga. Ukija hapa ukiulizia, utahudumiwa vizuri kabisa.
So tuachie sa contact ili kama mtu anaitaka yeye aweze kuipata bwana yeye.
Yeah. Ngoja kwanza ni watajie namba za mwenyekiti ambaye huyo kama atahitaji jezi watampigia. Ni uzi mzuri kabisa, ni uzi mzuri.
Uzi mzuri kabisa.
Namba ya mwenyekiti ni hapa.
Ni ngapi?
Ya, nitawatajia 0692 80 80 35. Naomba nirudie kabisa.
Kwa 20,000 tu.
Kwa 20 tu. 0692 80 80 35. Huyu ni mwenyekiti wetu anaitwa Masangula.
Masangula.
Ya, Masangula.
Masangula.
Ya.
Temeke. Mambo vipi? Uko vizuri?
Poa, niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Adija.
Adija. Kutoka Mchaga yeye. Mambo?
Poa, niko vizuri.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Martha.
Hapo.
Naitwa Angel.
Angel.
Yes.
Sasa bwana mimi tunacheza puzzle. Unajua puzzle? Kuna game nataka tucheze hapa. Wewe umesema unaitwa Angel?
Adija.
Adija. Sawa Adija bwana, wewe Mchaga yeye. Nataka unitajie wachezaji wako watatu yani ambao wanakukosha kinoma noma kwenye klabu yako ya Simba. Sawa? Hapo utanitajia mechi mbili ambazo Simba walivurunda kabisa. Yaani hiyo siku ulitoka umekuwa bored. Martha, utanitajia mechi ambayo siku moja ilikukosha sana. Sio nianze kwa nani sasa? Nianze hapa. Adija.
Mimi wachezaji ambao nawapenda penda sana kwenye kikosi changu cha Simba, nampenda Aishi Manula, nampenda Kibu Denis, nampenda na Banda
Banda, Kibu Denis Aishi Manula.
na Aishi Manula.
Onyango sijamuona. Anyway, sawa, kwa nini?
Ni kwa sababu ni wachezaji ambao nawapenda. Kwanza wanacheza vizuri. Kama Aishi Manula ni kipa mzuri. Kibu Denis ni mchezaji mzuri, Peter Banda ni mchezaji mzuri. Yaani ni kwa ujumla ni wanacheza vizuri kweli.
Wewe nyumbani Moshi?
Ndio, Arusha.
Arusha. Arusha sehemu gani?
Ngarenaro.
Ngarenaro.
Yeah.
Ngarenaro kule wanaume ndo wanapenda sana mpeni. Kwaje chali yangu.
Hamna, yani napenda kweli. Yani imetokea napenda sana. Simba naipenda, naipenda sana.
Kwa Mayele akifunga na kuboa kabisa.
Yaani ananiboa vibaya mno. Kama mimi nimeanza kushabikia mpira kuanzia 2015 ndio nimeanza kushabikia Simba, ndio kipindi ambacho naijua mpira unachezwaje na mpira na Simba ina vibe gani, ndio kipindi ambacho nimeanza kuishabikia Simba.
Umeanza kushabikia mpira lini? Boyfriend yako ni Yanga ni Simba?
Ni Yanga.
Hiyo bato inakuwaje humo ndani? Sasa unakuwa ulali kabisa ndugu yangu.
Hivyo hivyo ameshazoea na mimi nimeshazoea.
Lakini unapenda maisha ya mpira.
Napenda sana.
Haukatazwi unavyoenda kwenye mechi hivi.
Hapana, sikatazwi. Yeye mwenyewe anajua kwamba mimi ni shabiki wa Simba, anajua napenda mpira. Yaani hata kama siku nimekuwa naye Simba inacheza, namuomba, naomba nipeleke kuangalia mpira. Ananiambia poa, twende. Ananipeleka.
Burudani kabisa.
Na tunakaa naye tunaangalia mpira.
Na mnaenjoy kabisa. Nitarudi baadaye swala la mwisho hapa. Ehe, sogea kidogo hapa. Mechi gani ambazo zilikuwa yani wewe kwako mechi ambazo zilikuwa the best?
Sijakuelewa. Rudia swali.
Unakumbuka swali nilokuuliza?
Nakumbuka umesema mechi ambazo zilinifanya nikawa bored.
Yeah, bored.
Ilikuwa Galaxy.
Ile ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Ehe, ilikuwaje?
Yaani ile mechi tumecheza ile mechi, yani Wote tulijua kabisa kwamba ile mechi tutashinda.
Watu wakafanya comeback.
Lakini kwa bahati mbaya
Ni klabu bingwa, sio kombe la shirikisho, klabu bingwa.
klabu bingwa. Kwa bahati mbaya matokeo yalibadilika ghafla na tukafungwa. Yaani hiyo mechi ilinifanya nishikwe na pressure ghafla.
Uliamka saa ngapi?
Niliamka saa 4 asubuhi.
Asante. Njoo hapo. Mechi gani ambazo kwako ilikuwa the best?
Hapa mechi niliyoipenda mimi ni mechi tuliocheza na Yanga hapa Taifa kwenye ligi. Ile mechi nilipenda japokuwa tulidraw, lakini ile mechi nilifurahi sana hiyo siku.
Ulifurahi? Ukutegemea kabisa.
Sana. Yaani sio kama sikutegemea. Nilikuwa nategemea sipate ushindi, hatukupata ushindi lakini tulidraw. Ila tulicheza vizuri.
Sawa, kuna siku haujala kwa sababu Simba imefungwa?
Ya siku ambayo niliumia ni siku ambayo tulitolewa na Orlando Paris. Ndio ile siku ambayo niliumia hadi kulia nililia kiukweli.
Hivi unalia kabisa?
Nililia, yani siseme uongo, ile siku niliumia hadi kulia nililia.
Kabisa.
Sana tu.
Unalia kwa ajili ya mpira?
Huyo ndo, yani mimi ndo shabiki, nimekwambia mimi ndo shabiki, sio shabiki ambayo ni jina tu inatokea shabiki jina, hapana. Mimi ni shabiki, yani mpira upo hapa, Simba ipo hapa kwenye moyo sana.
Kwenye moyo kabisa.
Yani ndo maana niliumia.
Sawa, kuna siku ulishawahi kuzomewa na marafiki zako kwa sababu Simba yako imefungwa? Yaani unafika nyumbani hapakaliki.
Kiufupi mimi napofanyia kazi kuna mashabiki wa Yanga kibao. Yaani huwa mpaka natoa machozi kwa wale washabiki.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Yaani wao wananiumiza hata wakiniona tu kama tumefungwa, wakiniona tu mlangoni huyo kafika.
Yaani
Huwa naumia sana.
sawa, kuna siku umekosa hela kabisa kwenda kuangalia mechi, unafanyaje?
Mimi nikikosa kuangalia yale ya kwenda uwanjani, nitaangalia hata kwenye banda umiza, lakini siwezi kukosa kuangalia mechi. Hata niko tayari, hata nikope bando niangalie YouTube. Nikikosa, nikishindwa kabisa. Yaani mimi siwezi kukosa kuangalia mechi ya Simba. Yaani hata kama ni saa 4 za usiku nitaenda uwanjani. Nikacheki game.
Sawa, sawa, cha mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Kwa msimu huu japokuwa tumevunjika moyo, ila tunawapa nanili, wanasema
Nini?
hapana, sofa. Yani tunawapa moyo kwa msimu ujao, wasikate tamaa.
Moyo.
Msimu ujao tunakuja kama Simba ya miaka 4.
Sawa. Basi sawa, ngoja tushangilie ile style ya Sako ile au ya Kagere?
Ya sawa.
Ya Sako. Basi tuangalie kamera tushangilie kisako sako ile kidogo. Kisako sako ile.